Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatano, ambapo kama ilivyo ada kwenye KTN Leo ama sehemu ya pili ya taarifa hizi tunakuelezea kuhusiana na sheria inasema nini kuhusiana na mambo mbalimbali. Na hii leo taarifa yetu ya kwanza ndio msingi wa mahojiano yetu hii leo kuhusiana na kuteketezwa kwa majengo katika shule mbalimbali. Je, unaelewa sheria inasema nini kuhusiana na kuteketeza mali, majumba au ardhi kwa hiari? Tutakuwa naye wakili George Kithi ambaye atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na hilo. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Walimu watatu katika shule ya sekondari Naikuru, kaunti ya Kisii, watachukuliwa hatua kwa tuhuma za kuliteketeza bweni shuleni humo. Moto katika shule hiyo unasemekana kutokea mapema leo asubuhi wakati wanafunzi walikuwa wanapata kiamsha kinywa. Fred Moturi anaarifu kutoka Kisii.
Visa vya moto katika shule za kaunti ya Kisii vinazidi kuongezeka. Awamu hii ni shule ya sekondari Naikuru.
Gaki, gaki, gaki Nyasae one gaki.
Maandishi haya hayawiani na vitendo vilivyoshuhudiwa usiku wa kuamkia leo.
We are seriously condemning this act in the very strongest terms possible.
Polisi walipata taarifa za kijasusi kwamba wapo wanafunzi watano waliokuwa wakipanga kuchoma bweni hapa. Doria zikaimarishwa usiku kucha, lakini polisi walipoondoka asubuhi, bweni hili lilitiwa moto.
Because police were here the whole night, up to 6:15. That's when the police left. And it took only 10 minutes when the police left for the dormitory to be burnt. Meaning somebody was waiting to do it.
Sasa inajiri kwamba baadhi ya walimu wanashukiwa kuhusika.
This community wanted, I mean, the teachers from around here, who are the majority in this school, 10 teachers in this school are from the locality. 10 from this location, all the neighboring locations, but from this clan where the school is. And they preferred that deputy be retained here. And then it is the head teacher to move because he's not from here.
Visa hivyo vinamnyima usingizi waziri wa elimu Fred Matiang'i ambaye amekita kambi katika eneo hili ili kulizungumzia suala hilo.
You are not in the Ministry of Education, you are not the CS, you are not the Director of Secondary Education. How do you know a weak school where the principal is coming from? And you are a politician, you are an MP. Why don't you deal with your business and we deal with our business?
We are asking them to suspend whatever political agenda they have. They come together, they sit down and find a long-lasting solution to what is happening in Kisii.
That we want a teacher to lead a school from wherever he comes from. Even if he comes from outside this county, outside this region, so long as the school is performing, there's no problem, and so long as he has been posted by the Teacher Service Commission.
Uchunguzi unaendelea kubaini kuhusika kwa walimu hao na kwamba watafunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria. Fred Moturi, KTN News, Kisii.
Na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Uwiti na sio William Sila kama nilivyosema awali. Kwingineko, wanachama wa kamati kuu ya ODM hii leo wamekutana kutafuta mwafaka kuhusu mizozo chamani kufuatia malalamishi kutoka baadhi ya wajumbe wa magharibi mwa Kenya wakiongozwa na katibu mkuu Ababu Namwamba na Dr. Paul Otuoma kwamba wametekelezwa au wametelekezwa katika masuala muhimu chamani. Jeff Kirui ana maelezo zaidi.
Baada ya mvutano uliotishia kuvuruga uwiano ndani ya chama cha ODM, wanachama wa kamati kuu chamani walikutana mapema leo kutafuta mwafaka wa masuala yaliyowasilishwa na wabunge wa magharibi mwa Kenya wakidai kutohusishwa na maamuzi madhubuti chamani.
Issues are in the public domain, and without preempting any discussion of those issues, it is sufficient to say that a framework has been deliberated upon, and when everything is ready, we will talk about it.
And we have discussed a number of issues of interest to the party, and have decided that there will be another meeting in the future shortly.
Kamati hiyo ya wanachama 13 inayoongozwa na kinara wao Raila Odinga hata hivyo haikuwafikiana. Badala yake wakakubaliana kuandaa mkutano tarehe 12 mwezi ujao kutoa fursa kwa wanachama kutoa malalamishi yao rasmi. Kisha baraza kuu la chama NEC likutane tarehe 14 mwezi huo huo kuidhinisha mapendekezo ya kamati kuu.
When issues are raised with the intention of resolution, To strengthen the party and to make the party move forward in a stronger position. It has nothing to do with the disgruntlement.
Duru chamani zinaarifu kuwa kinara wa chama Raila Odinga alimsomea katibu mkuu Ababu Namwamba sheria za chama kufuatia jinsi Namwamba alivyowasilisha malalamishi yake na kwa kutelekeza wajibu wake. Hata hivyo, Namwamba alijitetea akisema baadhi ya wanachama wamekuwa wakimhangaisha kwa madai ya kutumiwa na muungano wa Jubilee kusambaratisha chama. Jeff Kirui, KTN Leo.
Zaidi ya wagombea 100 wa chama cha TNA katika kaunti ya Kakamega wamesema watahakikisha kuwa chama cha Jubilee kitashinda uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika kituo cha Bishop Nicholas Stam, mshirikishi wa kaunti ya Kakamega Manyala Kea amesema umoja huo utahakikisha kuwa Jubilee inatoa viti vyote 12 vya ubunge huko Kakamega. Kadhalika amesema Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto watapata uungwaji mkono mkubwa ili waongoze taifa la Kenya kwa muhula mwingine wa miaka 5.
Our purpose of being here at Bishop Stam was to identify and meet the people who would like to vie for various positions on the Jubilee ticket. With us, all of us are here. And of course, the presidency and the deputy is reserved for none other than Uhuru Kenyatta and William Ruto.
Wale ambao wana ile uoga ama ugonjwa kuwa ni ODM, nataka kuwakumbusha 2013 kulikuwa na wimbi la ODM hapa, lakini licha ya hiyo Jubilee iliweza kupata viti 6, ODM ikapata 6, na sasa lile wimbi halipo. Kwa hivyo Jubilee tunachukua viti vyote 12.
Tukielekea ukanda wa pwani sasa, thamani ya mali iliyoteketezwa baada ya moto kuzuka hapo jana katika hoteli ya Neptune huko Diani bado haijabainika. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa Kwale Tobias Chanji, moto huo ulidumu saa 10 na kuteketeza vyumba 82 vya hoteli hiyo pamoja na vila 26.
Ni moto ambao chanzo chake hadi sasa hakijabainika, ila kinachosalia ni jivu na moshi huu uliosalia kuelezea hasara iliyoletwa. Kulingana na kaimu kamishna mkuu wa kaunti ya Kwale Mwangi Kahiro, ni mali nyingi sana iliyopotea katika mkasa huu ulioanza hiyo jana mwendo wa saa 11:30 jioni na kudumu kwa takriban saa 10. Moto huu ulioanzia kwenye mojawapo ya hoteli tatu za Neptune ulisambaa kwa takriban kilomita 2 na kuteketeza vyumba 82 vya hoteli hiyo pamoja na hoteli 26 aina ya vila zilizoko mkabala.
Hasa ilikuwa inaguza zile nyumba za makuti, zile ambazo ziko na roof za makuti na ni nyingi sana.
Watalii nao akiwemo mama huyu waliweza kuokoa mali hii tu, huku akisema kuwa hasara aliyoipata haikadiriki. Imekuwa changamoto kwa watalii 53 waliookolewa hadi hoteli ya Baobab, huku akilalamikia kupotea kwa stakabadhi zao muhimu.
We lost everything. Oh, I don't know what I'm telling you. I have only the clothes, what you see. My husband only have a short, no t-shirt, nothing.
Mtalii huyu anasema ameibiwa mali na raia walioonekana Wasamaria wema kumsaidia kuokoa baadhi ya mali, lakini ikawa wezi, hasara ambayo pia iliwapata raia wa kawaida.
Vyombo vyangu vya kutengeneza baiskeli na hata baiskeli za makastoma pia nazo zikawa zimeathirika pale. Mpaka saizi hata sielewi customer akijitokeza aulize baiskeli yake nitajibu vipi.
Huku mameneja wa hoteli wakidinda kuzungumza na wanahabari, gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya amesema kuwa moto huu ni pigo kubwa hasa kwa sekta ya utalii kaunti ya Kwale.
A lot of damage has been done to Neptune Hotel and its environs.
Japo wengi wamelaumu upepo mkali, zima moto waliokuja bila maji na paa za makuti, ipo haja ya kubuni njia nyingine za kudhibiti kuenea kwa moto ili kukabili hasara kama hii. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Tukifululiza hadi mpakani mwa Kenya na Ethiopia, Hamza Yusuf ameandaa taarifa ya kutia moyo jinsi uhusiano mwema umenawiri baina ya wananchi wa mataifa haya mawili.
Unapozuru mji wa Moyale, kaunti ndogo ya Marsabit, Cha kwanza utakayokumbana nayo ni shughuli za kibiashara, biashara ambayo imehusisha raia wenye asili tofauti kama vile Kenya, Ethiopia na Somalia.
Name is Yohannes Tolera.
Mmoja wao ni Yohandis Polera, raia wa Ethiopia ambaye amekuwa hapa kwa miezi kadhaa kutafuta riziki. Anasema katika taifa lake ajira ndogo kama hizi hazimpi nafasi ya kujiendeleza kama kijana, hatua iliyomlazimu kutafuta riziki hapa Kenya.
When I come here, I am introduced with Kenyan guys, Kenyan man. When I see their behavior, their all things are good.
Uhusiano wa mataifa haya mawili kupitia jamii za hapa zimepigiwa mfano wa uhusiano mwema, kwani hakuna mikwaruzano iliyowahi kutokea baina ya wanadamu hawa katika eneo hili.
Where if you see about Kenyan people, the Ethiopia believes that Kenyan people is very good.
Biashara hata pande yao, hata pande Ethiopia naye tunafanyanga hata huko, lakini tunaishi pamoja, tunakaa salama huko, lakini tunapenda nchi yetu.
Serikali ya Kenya imeanzisha ujenzi wa forodha hii itakayofaidi taifa kwa kutoza ushuru kila shehena litakalopitia kutoka upande mwingine, jambo ambalo wenyeji wanasema itawainua kiuchumi.
Bidhaa ya huko ya Kenya na Ethiopia yao sasa ndo chini, yetu ndo juu.
Hiki ni kizuizi cha mwisho mtazamaji hapa Kenya kabla ya kuingia mkono wangu wa kulia ambapo ni taifa la Ethiopia. Cha msingi ni kwamba lazima mtu aweze kutimiza sheria na kanuni za taifa hizi mbili ili aweze kufanya chochote. Na hii namba ya Kenya.
Namba ya Kenya watakuwa wataona tu ni motorbike ya Ethiopia, na Ethiopia unajua sana sana ukitembea juu ya lami na bodaboda hawaruhusiwi. Kitu yenye unatakikana ukipita pale kwa lami, aidha ni hiyo tuktuk yenye unapitaga pale ama gari.
Cha msingi ni kwamba elimu bila malipo inaonekana kuwapa nafasi watoto jirani, kwani mamia ya wanafunzi kutoka taifa la Ethiopia husomea hapa Kenya kama njia ya kuboresha uhusiano. Ziara ya waziri mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn inatazamiwa kupiga jeki suala nzima la uchumi kati ya Kenya na Ethiopia. Hamza Yusuf, KTN News, Moyale katika kaunti ya Marsabit.
Naam, taarifa yetu kuu ni kuwa walimu watatu katika shule ya sekondari ya Naikuru katika kaunti ya Kisii watachukuliwa hatua kwa tuhuma za kuteketeza bweni moja katika shule hiyo, na ndio msingi wa mahojiano yetu hii leo, manake kisa hiki si cha kwanza. Juzi tuliona shule nyingine ya Itierio ambayo wanafunzi wanashukiwa kuchoma mabweni 7. Ndio msingi wa mahojiano yetu hii leo, tulikuwa tumekuuliza, je, unaelewa sheria zinazohusu kuteketeza kwa hiari majumba, mali au ardhi iliyo na mimea? Namuona hapa Atgidhua Koine anasema la, haelewi sheria hizo. Kwa hivyo endelea kuwa nasi, maana tutakuwa naye wakili George Kithi katika muda usiokuwa mrefu kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi kutufafanulia zaidi kuhusiana na sheria inayohusu swala kama hili. Kwanza tupate kamusi ya leo. Wanafunzi 8 wametimuliwa katika shule ya wasichana Moi Kapsowar huko Eldoret baada ya kugunduliwa kuwa ni wajawazito. Na kama anavyoarifu Elvis Kosgei, waliopata hasara kuu zaidi ni wawili wanaofanya mtihani wa KCSE mwaka huu.
Anabukua bukua vitabu pengine akiwa na matumaini ya kujiunga na wanafunzi wenzake wa kidato cha 4. Binti huyu ambaye jina lake tumelibana amekwama nyumbani kwa madai kwamba shule ya upili ya wasichana ya Moi Kapsowar imemwondoa yeye pamoja na wenzake wawili kwenye sajili ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2016.
Ilitolewa mapema sana, na mimi ningeonelea angepewa nafasi kusoma hadi wakati ambapo itafika wakati aende ajifungue.
Kupata hiyo nafasi ya kwenda hii mwaka shule. Nimekuwa nyumbani na nimejaribu kusoma.
Kinachowakosesha usingizi wazazi hawa ni kwamba wanafunzi ambao ni watoto wao wanatatizika sana na kutengwa na wenzao ambao wanafaidi shuleni.
Tuliambiwa mashule zingine walituambianga wanafunzi kama hawa wengine wao Wametolewa tena waende nyumbani. Sasa wenyewe hatukupata nafasi mahali.
Nikipata nafasi mwaka ujao kuenda kuendelea, sitashindwa, nitaendelea vizuri.
Jambo hili lilitusukuma kwenda shuleni ili kuyatafutia majibu maswali haya, lakini mwalimu mkuu Dina Cheruiyot aliposikia tupo njiani akaingia mafichoni na kuisahau ofisi yake wazi. Baada ya jaribu jaribu ya kumpigia mwalimu mkuu aliyedinda kupokea simu zetu, tulifanikiwa kumpata mwenyekiti wa bodi ya shule Eliud Chelanga ambaye alipata kigugumizi cha kujieleza.
Not the official, we are not aware of any.
Na wazazi tumeenda tumepata wanafunzi wako nyumbani. And yet you are the chairman, lazima ujue what is happening in the school.
Most of the time, if a child is expelled, it should not be expelled without the board's deliberations.
Hali kadhalika tulimtafuta afisa mkuu wa elimu Marakwet Magharibi ambaye amedai kwamba ni hatia ya kufukuzwa kwa mwanafunzi na sasa anaitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati.
Who told you to be keeping quiet say that you only call us over negative things? Why don't you be calling me to share with me how has been the performance in KCSE? How has been the performance in KCSE?
Elvis Kosgei, KTN Leo katika eneo la Kapsait, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kipute cha kuwachagua wanariadha watakaowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki mwaka 2016 kinatarajia kuwasisimua wengi kuanzia kesho katika mji wa Eldoret, na kama Lin Wachira anavyotuarifu, maandalizi yamekamilika na ushindani wa hali ya juu unatarajiwa.
Wakazi wa mji wa Eldoret watapata nafasi ya kuwa wenyeji wa mashindano ya majaribio ya kitaifa ama ukipenda mbio za mchujo, ambapo timu ambayo itawakilisha Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki jijini Rio itachaguliwa.
They have been training here. They have never had any trial here. They have had championship here. And to me, we are going to get the best team here. It's more, more important for us to be able to utilize these facilities.
Mapema asubuhi pia KTN News ilipata fursa ya kuzungumza na wanariadha ambao watawakilisha Kenya kwenye mbio za marathon jijini Rio, akiwemo Wesley Korir, Eliud Kipchoge na Bernard Kipyego ambao walifanya mazoezi yao leo asubuhi katika eneo la Kaptagat.
This is marathon, this is not a track whereby any new coach can come and inject his own mind anyhow. So if you play with marathon, then you can train for 3 months and ruin the whole.
Now I think I'm about 60%, which is really good when you talk to the coach. When we are 50 to 60 right now is the best, because you still have another 1 month and a half to go. So you don't want to be at 80% right now, because if you're at 80%, you will go down.
Majaribio haya ya kitaifa ambapo Kenya itachagua kikosi ambacho kitashiriki mashindano ya Olimpiki jijini Rio yataanza hapo kesho na kukamilika siku ya Ijumaa katika uwanja wa Kipchoge Keino. Nakumbuka kwamba KTN News itapeperusha mashindano haya moja kwa moja kutoka jijini Eldoret.
Baada ya kujiunga na timu ya Tottenham Hotspur, nahodha wa Harambee Stars Victor Wanyama amedokeza kuwa huu ni mwanzo tu wa safari yake ya kuwa mmoja wa miamba wa soka ulimwenguni. Wanyama ana ari ya kuwa na msimu utakaofana huku akiwarai chipukizi watie bidii katika mazoezi yao iwapo wanataka kung'aa katika siku za usoni.
Yeah, I was Man U fan, and when I moved to England, I just changed. So I have to be professional. And naweza sema inanipatia pressure kiasi kwa sababu mimi nasema wachezaji wengi wananiangalia, so nikienda nikipiga move mahali, so iwezi kuwa mwisho wangu, so na bado nafaa ku work hard na pia na aim even higher, so nafikiria bado itakuwa mwisho wangu. Naendelea ku work hard na tuone next itakuwa ni wapi.
Airtel Kenya imezindua kinyang'anyiro cha Airtel Rising Stars mwaka wa 2016, michuano ya chipukizi wa kandanda wasiozidi miaka 17. Hii itakuwa ni awamu ya sita ya michuano hii, huku kinyang'anyiro cha mwaka huu kikitarajiwa kukuza talanta ya maelfu ya wanafunzi wa sekondari nchini. Kampuni ya mawasiliano ya Airtel Kenya imefadhili michuano ya mwaka huu kwa kitita cha shilingi milioni 12, na matawi yatakayoshiriki ni pamoja na eneo la Metropolitan, Aberdare, Nzoia, Mau na Bonde la Ufa.
Na this year I think tuko prepared na we are going to do our best. I think players, my fellow players wako na experience, they know the pain of losing. So we are going to do our best and I'm hopeful that we are going to emerge as winners.
Obviously, the impact in kids is tremendous, as you can see. It gets them to believe in themselves and their potential. It gets them to actually try their best. And for those who really have talent, gets them to the national team. As you know, we have actually two gentlemen in the national team today and one lady in the Harambee Starlet. So yes, the sky is the limit.
Unaelewa sheria zinazohusu kuteketeza kwa hiari majumba, mali au ardhi? Wakili George Kithi yuko nasi studioni, atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na yanayosemekana kwa sheria na iwapo wanafunzi ama washukiwa wa vitendo kama hivi ambavyo tumeviona katika shule mbalimbali za sekondari katika siku za hivi majuzi, kama watachukuliwa hatua kama watu wazima, kama wahuni yani, ama kama watachukuliwa kama watoto waliokosa mwelekeo. Endelea kuwa nasi basi kwenye Kurunzi ya leo kwenye KTN News.